Bwana Cholo, ukitoa maelezo vizuri, hili shauri halitokuwa kubwa kwako.
Mimi sikudhamiria afande.
Ulimuua lakini
Nilijitahidi kumwepuka.
na ukajificha.
Nisingeweza kujificha kwa muda mrefu.
Ulijificha na ndio jambo linaloongelewa hapa.
Nisamehe afande, naomba unisaidie.
Umepoteza uhai wa kijana mdogo sana ambaye alikuwa anategemewa kwenye familia yake.
Nimejitahidi sana kumwepuka Makanyaga na ukorofi wake au vita alizozielekeza kwangu mara zote tulizokuwa tunachimba mchanga machimboni.
Aha, kwa hiyo kumuua ndo ukaona suluhisho? Si ndo ukaona suluhisho lake?
Nisaidie afande.
Afande, andaa gari ampeleke Central huyu.
Mbona mnanihamisha tena?
Hii ni murder case ambayo haina dhamana. Kwa hiyo inatakiwa uende Central ukae siku 14. Baada ya hapo upelekwe mahakamani, uwe unahudhuria mahakamani mpaka pale hukumu yako itakapotokea.
Mama. Da. Yaani huwezi amini mpaka muda huu hatujaingiza hela benki. Yaani tupo kukao toka mchana, sijui asubuhi ile. Kuna ndugu yao wanasema kaua. Ndiyo.
Umekuwa askari kanzu siku hizi, si ndio? Unatoa tu taarifa.
Hapana boss.
Hauna kazi kwanza sasa. Tukirudi nyumbani utafute kazi ya kufanya, sawa? Na umwambie Adili au mimi nitakusaidia kumwambia. Wewe si askari kanzu?
Baba! Mama! Mama!
Cholo.
Baba! Baba! Baba!
Cholo. Taratibu basi.
Baba! Mama! Mama! Mama!
Usijali Cholo basi. Tulia.
Nimepunguka.
Baba mbegi yote kama unahama jamani.
Leo unalia nini bwana eh? Baada ya kumwombea baraka unalia. Mchulo uache bwana.
Mbaki salama mama zangu eh. Haya.
Baba mbona kama urudi tena jamani? Ah.
Sasa na wewe unalia nini?
Niache bwana wewe. Ah. Ah. Baba unaondoka unatuacha na kobisi sisi.
Jamani, salamu zangu kwa Nasoro. Naona hajaamka bado. Salamu zangu kwa Nasoro. Naona hajaamka. Nahisi alichelewa kurudi. Jana Abilahi aliniambia kwamba alikuwa anacheza pool table Magengeni.
Yaani baba basi usisahau kuniita baba Ibu huko. Eh? Jamani baba, kama si hao unapanda ndege. Yaani katika wazee 16 naye babangu umechaguliwa. Nyie, bahati haizibi kwa ungo nyie. Babangu. Baba ukienda huko usisahau kabisa kuniletea baibui. Baba, bahati hiyo. Baba unapanda ndege kimasela masela hivi hivi ya Mungu. Da, katika wazee 16 na wewe umechaguliwa jamani. Nyie bahati haizibu kwa ungo jamani. Babangu swala zako zimekusaidia.
Mzee Nasoro utachelewa. Hao watoto wako hawaishi kulapwa. Tuondoke. Twende twende twende.
Asante. Mkae kwa amani wanangu.
Baba.
Baba.
Sasa wewe unaenda wapi wewe nawe?
Toka hapa.
Baba nimeishiba sina hela. Ni maziwa kununulia maziwa baba.
Utaonana na shangazi yako.
Nani?
Kilio chote kumbe wataka hela maziwa.
Shangazi yako, muone shangazi yako. Sawa? Haya. Pole mama.
Acha ujinga, acha
Ujinga wa nini? Hapo ukawa unamcheka mwenzako sasa leo imuumi na muuma kweli.
Ujanja.
Ah, tutoke.
Kwa nini mzee unataka nini kuonekana mtu nyongeza eh?
We vipi? Mbona kama unakimbizwa?
Wa.
Yaani sijui hata ana ajenda gani ya siri.
Nina siri.
Unaniuliza nini sasa?
Rudi.
Yaani sijui hata ana ajenda gani ya siri.
Ajenda siri kwa maana gani?
Unaniuliza mimi?
Nitakubandika tunge ubwabwa.
Subutu. Mbandike uone. Usiulize wewe nani. Huoni kama uko hai hai kuchungulia dirishani? Unatarajia ugeni gani?
Jamani, kwani mnanidai?
Ha? Ha? Hapana. Unamjibu mama yako namna hiyo? We mtoto huna adabu eh? Huna adabu wewe.
Ye muache. Yaani nitainuka hapa nikuzibue sasa hivi na hiki chakula unachokula ukione kichungu. Ukatafute kitanda kilipo.
Mimi nilisema mapema kabisa Bihawa, dawa yake huyu apelekwe jeshini. Unaona?
Na labda hiyo itatusaidia kuacha michezo yako ya kuzurura mabondeni huko usiku na watoto na wajukuu wa mzee Kikala.
Yaani sasa mama, afadhali basi angekuwa anazurura huko, kuna cha maana anachokifanya. Cha maana chenye hata hakipo zaidi ya kukamata sura tu kwa jua.
Wewe. Achana mimi.
We Kibukulo, hapa mjini hapakufai. Nimeshakuchoka. Umesikia? Mimi nimeshakuchoka. Nitaongea na dada yako akupokee Mtambaswala huko. Hiyo mipango ya jeshi itakukuta huko huko. Umesikia Kibukulo? Kibukulo,
Mimi siendi Mtambaswala na sitaki jeshi.
labda utakuwa umejizaa, lakini kama nimekuzaa mimi na huyu mama yako, utakwenda Mtambaswala. Nini wewe unataka kazi kuzurura zurura ovyo hapa tu? Unataka kuwa mtoto wa mtaani?
Yaani kazi kutuletea mabalaa tu.
Ah!
Jamani, yani Kibukulo nimemchoka. Hey.
Na mimi nilikuwa nakwambia Bihawa, sema na huyu mtoto. Unaona matokeo yake? Umeona matokeo yake? Kibukulo sasa amekuwa sawa sawa na Kobisi mtoto wa Kikala, hawana tofauti. Ndio anakokwenda nako, yote umeyataka wewe. Hey. Kazi ya kufuga minywele tu hivi kama Bob Marley.
Anaitwa Bob Marley, sio Bob Marley.
Bwana, ni kule bado kati ujue.
Ndio hivyo nimeichomekea.
Haya.
Na mimi nimeichomekea hivi. Imekuwa mbaya eti.
Hapana.
Na mimi nimekuchomekea naitwa Bob Marley.